Tendo la kujifunza lina pande mbili, upande wetu sisi wenyeji, lakini na sisi tumejifunza kutoka kwao. Tunaamini yale waliojifunza hasa kwenye usimamizi wa rasilimali za nchi yao, yale ambayo wameyaona ni mazuri kwetu watayachukua kwenda kwao. Tunawashukuru kwa pongezi walizotupa na hasa kwa serikali yetu kwa namna ambavyo tunasimamia sekta ya madini. Lakini na sisi tunaamini tutatuma timu yetu Burundi waende wakajifunze, waone kama kuna jambo la kujifunza kutoka kwao ili tuweze kukuza sekta zetu za madini. Lakini jambo la muhimu ni kwamba kama mnavyofahamu, wakuu wa nchi ya Tanzania, Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Rais wa Burundi walisaini hati ya makubaliano ya ushirikiano kwenye sekta ya madini. Na ziara hii pamoja na mambo mengine inajibu sasa hoja ile ambayo tulisaini makubaliano ya ushirikiano. Serikali ya Burundi imekuja na hii sio ziara yao ya kwanza, hii ni ziara ya tatu. Nyingine walikuja Dar es Salaam, nyingine tukaenda nao Kabanga, na hii sasa wamekuja kujifunza mifumo yenyewe ya usimamizi wa sekta ya madini. Tunaamini katika mkataba tuliokubaliana kusainiana wa ushirikiano kati yetu na nchi ya Burundi, basi mkataba huu tunaendelea vizuri, na kama nchi tunaamini kwamba yale makubaliano ya wakuu wetu wa nchi sisi tulio wasaidizi wao, si busara wakisha kusaini viongozi wetu yakae kwenye makabati, ni lazima tuyatekeleze kwa kasi. Na hiki ndicho kiashiria kimojawapo kwamba yale ambayo wakuu wetu wa nchi waliyajadili, sisi wizara tunaosimamia maeneo hayo tunayasimamia kwa kasi kubwa ili yaweze kutokea. Na mwisho kabisa tunawashukuru sana sana Wizara ya Madini, watendaji wote wa Wizara ya Madini, Katibu Mkuu na Kamishna wa Madini na wasaidizi wote kwa kuwachukua muda mwingi wa siku 6 ambazo wamekaa hapa kujifunza, kuwapitisha kwenye mambo mbalimbali. Walikuwa wanasema hapa kwamba wameona tumepiga hatua, na sisi tunawaambia bado tunahangaika kupiga hatua zaidi ili sekta ya madini iweze kufanikiwa. Vinginevyo ninawashukuru wote kwa kuja na nawatakieni kila la heri na Mungu awabariki.